Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria mwaka 2025. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele anatoa wito kwa vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita mwaka 2025 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia kesho tarehe 28 Mei hadi tarehe 8 Juni 2025. Wahitimu wenye mahitaji maalum and physical disabilities waripoti katika kambi ya Ruvu Jeshi la Kujenga Taifa iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, ambayo ina miundombinu ya kuwahudumia watu hao. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya JKT waliopangiwa, maeneo makambi hayo yalipo na vifaa watakavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.mil.tz. Aidha, ili kufahamu kambi kijana aliyopangiwa, kijana anatakiwa kuingiza jina la shule au namba ya shule aliyohitimu elimu ya kidato cha sita. Mbele ya jina la shule yake ataona neno lililoandikwa waliochaguliwa. Akichagua neno hilo ataona jina au majina ya waliochaguliwa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 2025, ikionyesha kambi aliyopangiwa, mkoa na wilaya ilipo kambi hiyo. Ili kuona majina yote ya vijana na kambi walizopangiwa, mtumiaji atapakua JKT PDF 2025 iliyopo juu kulia katika ukurasa huo. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele anawakaribisha vijana wote waliohitimu kidato cha sita mwaka 2025 ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujengewa uzalendo, kufundishwa nidhamu.
Mi kwa jina naitwa Kuruti Abdul Ahmad Ponera. Nimezaliwa Dar es Salaam lakini nimekulia Mwanza. For the first time ninachaguliwa hapa, kusema kweli nilikuwa mwoga, ijapokuwa nilipata confidence kutoka kwa wazazi na kaka yangu mmoja ambaye alikuwa ananishauri sana akiamini kuwa sio ngumu kwangu. Nimemalizia Kishapu Sekondari na sasa hivi na miaka 20. Ila tangia nimefika hapa uoga wangu umepotea na mambo yote yameenda vizuri, na Oljoro pia imenisaidia kuwa na confidence. Hata sasa hivi naweza kukimbia kilomita 8 japokuwa mwanzo nilikuwa siwezi. Vijana ambao walichaguliwa na wamepuuzia kuja, naweza nikasema kwamba wamekosa bahati nzuri mno. Bahati adimu ambao wengine hung'ang'ania ila wao wameichezea. Maana kuna wengine hapa hawakuchaguliwa lakini wameweza kufika. Kwa kama kuna mtu alichaguliwa na kuweza kufika, amepoteza bahati adimu sana.
Kwa majina naitwa Likrut Kudrat Idinkia, nimemaliza Longido Sekondari. Sikufanikiwa kupangiwa kikosi chochote kile, ila mzazi wangu alikuja kuniombea kutokana na mimi mwenyewe nilihitaji kuja jeshi. Hivyo basi nikaja nikajiunga na jeshi la Oljoro JKT na nafurahi kwa sababu hapa kuna malezi mazuri. Kwa mfano mimi mnene hivi, nimekuja ni mnene, ila kuna mafunzo ambayo wanaotolea ni mazuri kiukweli kwa sisi watu wanene. Unaanzishwa mdogo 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 mpaka mwisho wa siku unaweza. Kwa hiyo kama mimi nimeweza kuja JKT na unene wangu wote huu, na washauri hata na nyinyi wengine msishindwe kuja JKT.
Naitwa Kuruti Nasibu Daudi Mbaga. Nimemaliza Istikama Islamic Secondary School Tanga, combination ya PCB. Kuna vitu vingi vya kujifunza hapa.
Kwanza mwanzoni nilikuwa hata kilomita 2 siwezi kukimbia, ila kwa leo hii hapa sasa hivi nimeweza kukimbia kilomita 5 mpaka 7, ambao mpaka sasa hivi naona nimepungua kitu, kuna kitu nimekiongeza katika mwili wangu, na naamini baada ya miezi 3 nitakuwa mtu wa kitofauti kabisa. Ila pia hapa unapata chance ya kukutana na watu karibu 2000, inakujengea confidence, morali, unabadilika completely kabisa. Kama wewe ushazoea kukaa ndani ile kukutana na watu wachache, hapo unakutana na watu wengi sana, na hiyo ni moja ya advantage na ninachoshukuru sasa hivi kuingia jeshini.
Chini kuna mama! Juu kuna mama! Moja, mbili, tatu na nusu. Up, up, up.
Makofi, makofi, makofi jamani. Makofi mengi sana kwao.
Thank you for watching MediaForums. Don't forget to subscribe, like, comment and share for more updates.